Na katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, habari kuu kabisa hapa linaandika kocha Simba tatizo ahua. FADRU aliamsha mapema kwa mastaa ni Simba hiyo. Habari hii mtazamaji utapata kwa kina zaidi katika ukurasa wa pili. Chama karudi, Ramovic aacha watatu, Ashungu avujisha faili la winga mpya Yanga. Habari hii utaipata kwa kina zaidi katika ukurasa wa pili. Mastaa wote Man U kuuzwa. Manchester United imeripotiwa sasa imefungua milango ya kupokea ofa tatu. Habari hii mtazamaji utaipata kwa kina zaidi katika ukurasa wa tatu katika gazeti la Mwanaspoti. Habari nyingine hapa inasema Elon Musk kununua Liverpool. Baba wa bilionea Elon Musk amefichua kwamba habari kamili katika ukurasa wa 19. Na hivyo ni miongoni mwa habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Na katika gazeti la Wamachinga katika kurasa za kimichezo hapa linaandika kocha Simba akili Angola ikiwafuata Bravos. Habari hii utaipata kwa kina zaidi katika kurasa za kimichezo katika gazeti la Wamachinga. Yao Kouassi akubali muziki wa Kibwana. Pamoja na kuwa katika hali ya majeraha na nafasi kupewa mtu ambaye anapiga kazi kisawasawa, Yao Kouassi hakusita kutoa pongezi. Beki huyo wa kulia wa Yanga, raia wa Ivory Coast, amempongeza Kibwana Shomari kwa kazi kubwa anayofanya. Alisema alikuwa akiumia kuona anashindwa kuitumikia timu kutokana na maumivu, lakini sasa anaona kazi inayofanywa na Kibwana siyo ya kitoto. Habari hii mtazamaji utaipata kwa kina zaidi katika kurasa za kimichezo katika gazeti la Wamachinga. Alikiba akabidhiwa tuzo Nigeria. Nchini Nigeria, nchi ya Nigeria imemtangaza rasmi mwanamuziki na mfalme wa Bongo Flava Nguli Alikiba kama mshindi wa tuzo ya heshima ya mwaka 2024. Kitendo cha King Kiba kupewa tuzo hiyo, anakuwa mtu wa kwanza asiye raia wa Nigeria kutoa tuzo hiyo. Alikiba ametajwa kama msanii mwenye mafanikio akiwa na zaidi ya miongo 2 ya mafanikio na amejidhihirisha kama mwanzilishi wa miondoko ya Bongo Flava. Uwezo wake wa kuchanganya midundo ya jadi na ya Kiswahili na sauti za kisasa umebadilisha muziki wa Afrika Mashariki na kumweka balozi wa kimataifa wa utamaduni wa Kitanzania. Habari hii mtazamaji utaipata kwa kina zaidi katika kurasa za kimichezo katika gazeti la Wamachinga. Chama aongeza mzuka Yanga, kocha Muya sasa ala shavu Geita Gold. Habari zote hizi utazipata kwa kina zaidi katika kurasa za kimichezo katika gazeti la Wamachinga. Na katika kurasa za kimichezo katika gazeti la Nipashe linaandika Simba ni safari kufunga hesabu, FADRU afunguka ubora wa Mpanzu hautakamatika baada hakuna kulala tayari. Kikosi cha Simba kimeondoka nchini leo alfajiri kuelekea Angola ili kuifuata Bravos do Maquis kwa ajili ya mechi ya raundi ya tano ya michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho Afrika itakayochezwa Jumapili mjini Luanda. Katika mechi ya kwanza Simba wenye pointi 9 kibindoni kwa sasa ikiwa mwenyeji ilipata ushindi wa bao 1-0. Kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids alisema kikosi chake kinaenda Angola kwa kazi moja ya kumaliza kazi ya kusaka pointi tatu muhimu ili kujihakikishia tiketi ya kucheza hatua inayofuata ya robo fainali. Habari hii mtazamaji utaipata kwa kina zaidi katika kurasa za kimichezo katika gazeti la Nipashe. Max out Yanga Soccer Club ikiwafuata Al Hilal. Wakati kikosi cha Yanga kinatarajia kuondoka nchini leo kuelekea Mauritania kuifuata Al Hilal kwa ajili ya mechi ya raundi tano ya mashindano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa Afrika. Kiungo nyota Max Nzengeli hata kuwa sehemu ya mchezo huo. Mbali na Nzengeli, Yao Kouassi na Azizi Andabwile pia wanabakia nchini kutokana na kutokuwa fiti kwa kabili vinara hao wa kundi A. Al Hilal itaikaribisha Yanga katika mchezo wa marudiano utakaochezwa siku ya Jumapili kuanzia saa 4 usiku kwa saa za Tanzania. Na katika mchezo wa kwanza uliochezwa Novemba 26 mwaka jana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Young Africans walikubali kipigo cha mabao 2-0. Mtazamaji, habari zote hizi utazipata kwa kina zaidi katika kurasa za kimichezo katika gazeti la Nipashe. Na kufikia hapa ndio mwisho wa vichwa vya magazeti ambavyo nimekuandalia katika siku ya leo. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi. Mimi ni Feti. Bye bye.